Tuendelee na kurasa kwa hili. Shirika la Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na makampuni ya mafuta wameadhimisha wiki ya usalama barabarani kwa kutoa elimu kwa madereva na watembea kwa miguu, lengo likiwa ni kuokoa maisha ya watumiaji wa barabara hasa watoto. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO, watoto wenye umri kati ya miaka 5 na kuendelea wanapoteza maisha kwa wingi kutokana na ajali za barabarani.
Kwa sisi kama Puma tumeungana na shirika hili kuadhimisha siku hii kwa sababu sisi kama Puma ni wadau wakubwa kwenye swala zima la usalama barabarani katika nchi hii. Kwa tumeona ni vyema tuungane na wenzetu ili kujaribu kuhamasisha madereva na wananchi kwa ujumla kufuata taratibu na sheria za usalama barabarani.
Naomba tuzingatie zebra, alama za barabarani kuikia kwenda kwa usalama. Tuangalie pia labda kuna wenzetu walemavu nini barabarani, wanaweza kavuka tu bila kujielewa. Pia kwenda kwa miguu naye wawe makini barabarani, maana unajua wana tabia sana ya kudharau magari yani.
Kwa miguu saa zingine unakuta taa zimeruhusu, lakini yani anakulazimishia mpaka ukifika sehemu ya kivuko ile taa zimekuruhusu inabidi usimame tena, wakati anajua kuwa wewe usharuhusiwa, inakuwa ni kero kweli. Alafu ukimgonga inakuwa mambo mengine sio ratiba. Upande wa madereva, kuna madereva wengine hatuko makini sana, kwa sababu unakuta mwenzako yuko kwenye mstari, wewe unakuja una overtake, inakuwa sio vizuri, inaweza kusababisha ajali.